Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Katika PM Sports News hii leo, mtazamaji wa PMTV, tutakwenda kuangazia Robertinho asema Simba anacheza kupata matokeo na si kucheza ili mradi kucheza. Novatus Dismas aingia katika rekodi ya Watanzania waliocheza ligi ya mabingwa barani Ulaya hapo siku ya jana. Na majeruhi wazidi kumpa wasiwasi kocha wa Manchester City Pep Guardiola. Karibu sana mtazamaji, nami naitwa Juma Idi. Hayo ni kwa muhtasari, twende tuyatazame kiundani zaidi. Na taarifa yetu ya kwanza ni kwamba kocha mkuu wa klabu ya Simba Robertinho Oliveira amesema timu yake inacheza kwa malengo kila mechi wanakutana nayo ili kupata matokeo wanayoyahitaji. Akizungumza jijini Dar es Salaam kuelekea katika mchezo wa kesho wa ligi ya NBC dhidi ya Coastal Union katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, Robertinho amesema timu yake ni kubwa na timu kama Simba inaheshimu timu zote na anaandaa timu kuunganisha wachezaji na benchi la ufundi ili kuweza kucheza vizuri katika kila mechi iwe ya ndani ama ya kimataifa. Tumsikie Robertinho huyu hapa.
I don't have a problem in my team. Thanks God. I am a positive man. Every time I build good relationships between players and coach, technical bench is very, very important. About that, Simba long time play well and win. Because we respect Simba, respect too much our opponent. Everywhere, outside, away, at home, every opponent. But Simba has objective. We don't come, I don't prepare my team just for play, tomorrow have game. No. Have game, we need to play serious, okay? Compactness in middle field. Which objective? What's objective? Score. Score, goal for win. You know, big team, the same Simba, for example, need to play well every game, okay? And with his objective, we cannot play just for play, okay? Because
Naam, Robertinho amekuwa akilaumiwa kwamba timu haichezi mpira mzuri katika ligi na hata katika michuano ya ligi ya mabingwa. Mechi ya mwisho akicheza dhidi ya Power Dynamo, na wameona watu kwamba mpira hauvutii na mechi hiyo kwenda sare ya bao 2-2. Na mbinu yake kubwa ni kupata matokeo, si kuhakikisha kwamba inacheza tu kuwavutia watu. Tena katika taarifa nyingine ambapo Mtanzania Novatus Dismas Miroshi amecheza gemu yake ya kwanza katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya katika maisha yake akichezea Shakhtar Donetsk ya Ukraine waliposhuka dhidi ya Porto ya Ureno usiku wa kuamkia leo. Novatus katika mchezo huu alicheza kwa dakika zote 90 licha ya kupoteza timu yake kwa kufungwa bao 3-1. Hivyo Novatus sasa anakuwa mchezaji wa tatu katika historia ya Tanzania kuwahi kucheza michuano ya UEFA Champions. Watanzania wengine waliowahi kucheza michuano hiyo ni pamoja na Mbwana Samatta akiwa kama Mtanzania wa pili na Kasim Manara ndio alikuwa Mtanzania wa kwanza kuwahi kucheza katika michuano hiyo mikubwa barani Ulaya. Bado tunatengeneza vijana wengine wengi ambao watafuata nyayo hizo ambazo Dismas amekuwa watatu. Kwa hiyo nia ukiwa nayo, malengo ukiwa nayo, basi unafika kule ambapo umepatarajia. Kila laheri Dismas katika michuano hiyo ya Ulaya, afanye vizuri na klabu yake ya Shakhtar Donetsk. Tuende katika taarifa za kimataifa. Tukianzia barani Afrika ambapo chama cha soka nchini Sudan kimemteua kocha zamani wa timu ya taifa ya Ghana James Kwesi Appiah kuwa kocha mkuu wa nchi hiyo, ambapo Ghana imeripoti kupitia katika mitandao mbalimbali, ambapo mtaalamu huyo mwenye umri wa miaka 63 ataiongoza timu mpya ya benchi jipya la ufundi ya timu ya taifa ya Ghana kwa mkataba wa miaka 3. Appiah amejiunga na klabu ya daraja la chini ya Ghana ya Kenpong Academy tangu alipoachana na timu ya taifa ya Ghana 2020, akiwa ameiongoza kwa mara ya pili tangu 2017 mwezi April. Nahodha huyo wa zamani wa Black Stars kabla ya kuchukua kocha mkuu wa timu hiyo kwa mara ya pili alikuwa pia akifundisha klabu ya Khartoum ya Sudan kuanzia Disemba 2014 hadi April 2017. Huyu kocha kuna kipindi fulani alikuwa anatajwa akitakiwa na Simba pia. Ikaja likaisha hivyo, wakati alikuwa na mkataba bado.
Tena katika taarifa nyingine ambapo meneja wa klabu ya Manchester City Pep Guardiola amesema kwamba kikosi chake kiko katika matata ama kiko matatani kutokana na orodha majeruhi inayoongezeka ambayo inatishia kuvuruga mwanzo mzuri wa klabu hiyo katika msimu huu hapa. City walikuwa na wachezaji sita tu katika benchi la akiba ambapo timu hiyo ilikuwa ikicheza katika ligi ya mabingwa barani Ulaya na kuweza kushinda bao 3-1 dhidi ya Red Star Belgrade. Timu ikawa na wachezaji sita katika benchi. Na ushindi huo wa saba mfululizo katika mashindano yote uligharimu, kwani kiungo wake Bernardo Silva alikuwa mchezaji wa hivi punde tu kuweza kupata jeraha ambalo kulingana na Guardiola litamweka nje kwa wiki chache zijazo. Mchezaji huyo wa kimataifa Ureno anaungana na wachezaji wengine majeruhi ndani ya klabu ya Manchester City akiwamo Kevin De Bruyne, Jack Grealish, Mateo Kovacic pamoja na John Stones wakiwa nje ya uwanja. Na wote niliwakutajia ni wachezaji muhimu sana ndani ya kikosi cha Man City. Hii inaitwa adui yako mwombe njaa. Kwa mashabiki wa Liverpool, Man City, Man United pamoja na Arsenal wanafurahia majeruhi wa Man City ili sasa waanze kumpita kipointi, sababu Guardiola ni mbaya sana anapokaa kileleni pale. Tumalize katika soka la nchini Hispania, ile kesi ya timu ya wanawake kule ambapo wengi wa timu ya wanawake ya Uhispania wamekubali kusitisha mgomo wao na kukubali kurejea katika timu ya taifa ya Uhispania, ambapo waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Victor Francos ameweza kuthibitisha hii leo makubaliano hayo yalifikiwa majira saa 5 kwa saa za huko siku ya Jumatano baada ya mjadala wa zaidi ya masaa 7 kuweza kuwabembeleza wadada hao. Wachezaji wawili tu kati ya 23 walioitwa kwa ajili ya michezo ya mwezi huu ya Ligi ya Mataifa wamechagua kujiondoa katika kikosi. Mmoja wapo Jennifer Hermoso hakujumuishwa katika kikosi hichi, yule ambaye ana skendo ya kulalamika kwa nini rais wa chama cha soka nchini Hispania alimpiga busu hadharani katika sherehe za kukabidhiwa kombe la dunia baada ya kufika fainali wakiwafunga timu ya taifa ya Uingereza ya wanawake. Kesi iliendelea, Rubiales amejiuzuru, pia kocha timu ya taifa aliondoshwa. Kwa hiyo wadada mgomo wao wamekubali kwa masharti. Masharti yenyewe ni kwamba chama cha soka nchini Hispania kutakuwa na fagio la chuma linaendelea kupita pale, yani hatakiwi mtu ambaye alisababisha mambo kama yale ya kuwanyanyasa wakina dada wakiendelea kuwepo. Mmoja rais amejiuzuru, kocha hayupo. Kwa maana hiyo serikali imewaahidi, chama cha soka chenyewe kimejiahidi kwamba kitajisafisha. Hiyo swali itaangaliwa. Ndio hii taarifa jinsi ilivyo. Kwa hiyo wale dada wamerejea ndani ya kikosi na wataitumikia Uhispania. Mtazamaji, tumefikia tamati katika PM Sports News na video yetu ya hii leo. Video yetu ya hii leo, ushawahi kumuona mnyama akicheza mpira wewe? Hebu tumwangalie huyo ngamia anacheza mpira huu hapa. Ya ngamia amecheza mpira wa puto. Unajua watoto wakati mwingine wanachuaga maputo na yani unapiga kama teke, unapiga kichwa. Na ngamia aliwatazama akafanya kile kitendo. Nafikiri umeburudika vya kutosha. Tucheki pia katika mitandao ya kijamii TikTok, Twitter na Instagram PMTVTZ, ukiandika hivyo unatupata. Na mimi pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangila. Na usiondoke bila kusubscribe katika PMTV Tanzania. Unavyonitazama hapa na unapotazama vipindi vyetu muda wote, usiondoke bila kusubscribe kama haujafanya hivyo. Kuna neno hapo kwa chini subscribe. Basi ukiingia unakuwa moja kwa moja na sisi katika vipindi vyetu, kwa sababu unakuwa upo karibu nasi. Ni kutakia utazamaji mwema wa PMTV TZ, PMTV Tanzania. Usikose kutazama kila kitu ambacho tunakuwekea. Mimi naitwa Juma Idi, mpaka time nyingine. Thank you.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania,